Ebana, kumbe ni kweli Harmonize na Kajala walikuwa pamoja kule vacation, na tulikuwa tunamuona namna ambavyo Kajala alikuwa akishare picha za mara kwa mara akiwa maeneo yale, huku wengine wakidhania kwamba ni bata tu ambalo limelipiwa na Harmonize ili Kajala aweze kutoa zile stress. Unafahamu kipindi kilikuwa kirefu kweli kweli cha mwaka mmoja, kila mmoja anaongea hili, kila mmoja na mitazamo yake, lakini Kajala aliamua kuziba masikio na kunyamaza zake. Sasa hivi ameamua kumsamehe, ni jambo ambalo watu wengi sana pia walishindwa kumuelewa kwamba Kajala ni mtu aina gani, unawezaje kumsamehe mwanaume kwa kosa kama hilo? Lakini kwake alitambua kabisa mchango mkubwa wa Kajala, kwa akaona kabisa, hebu niende nikakupumzishe baby wangu wewe na hizi kadha kadha za ulimwenguni hapa ulizozipitia. Sasa kule kwa kuwa Kajala alikuwa akiposti picha ama videos akiwa mwenyewe na wale wanyama, wengi sana wakawa wanashindwa kuthibitisha yale ambayo wamekuwa wakijisemea semea tu kwamba huenda atakuwa na Harmonize kwa sababu hawajataka kuposti picha za pamoja. Lakini katika hili ni dhahiri kabisa kwamba walikuwa pamoja sehemu ile ambapo kuna siku niliona location yake Kajala aliandika kwamba ni Kilimanjaro, kuna sehemu fulani hivi, yani kuna bana, kuna eneo fulani hivi ambalo wamelijengea hivyo, yani unaweza ukaenda hata tukiwa na honeymoon ama hivyo tu, yani ukitaka tu kwenda wewe mwenyewe kutulia, unakuwa na wanyama hao wachache kama Kajala tuko tunamuona namna ambavyo anacheza kabisa na twiga na akimlisha kimdomo mdomo. Yes, sasa ni kwa nini nasema hivyo? Kajala kuna posti ambayo ameweza kuitupia kwenye Insta story yake. Of course nikirudi nyuma kidogo nikukumbushe, kuna siku Kajala aliandika take me back. Watu wakacheka kweli kweli, walifurahishwa na ile posti kwa sababu aliandika take me back alafu akaandika au basi, alafu akacheka. Wengi wakawa hawajaelewa kila, lakini kulikuwa na mitazamo miwili, huku wengine wakifikiria kwamba Kajala ameandika vile kama kumchokoza bebe wake kwa sababu ndo alikuwa analialia kipindi kile kwamba alikuwa anamwambia bring me back Kajala, take me back hivyo, yani waweze kurudiana naye. Lakini kwa upande mwingine wengine wakafikiria kwamba ni hayo maeneo aliyokuwa nao halafu aliyokuwako, kwamba yani anamwambia Harmonize aweze kumrudisha kwamba labda ameshachoka hayo maeneo kukaa na wanyama na mambo mengine kama hayo, kwa sababu ile take me back aliambatanisha na picha ambayo nyuma kulikuwa na wale sijui ndio simba wadogo ama ni wanyama gani, lakini wapo kama ni simba simba hivi ambao huwezi ukakaa nao karibu, lakini yeye aliweza kukaa karibu na kupiga nao picha, japo ilikuwa ni kwa uoga kweli kweli, kwa sababu kupitia Insta story yake aliweza kusema kwamba jamani, usione nimekaa tu hivi, yani nilikuwa naogopa. Sasa ameweza kushare video. Yes, ameweza kushare video kupitia kwenye Insta story yake namna ambavyo sasa alikuwa akijiandaa katika kupiga hizo picha na hao wanyama. Wengine walifikiria labda ni picha tu limekaa kule nyuma afu Kajala amekaa hapo, kumbe ilikuwa ni kweli, nyuma wale ni wanyama wa kweli kabisa na unasikia kabisa wananguruma. Kwa hiyo ametupostia ile video ni kama behind the scene kabla hajapiga picha. Anatuambia kwamba bebi wake ambaye ni Harmonize alinuna kwamba ni kwa nini anamjaribu Mungu, kwamba unataka hapo simba bana akung'ata mao wanyama wakali wa kung'ata, afu mimi nianze tena kulialia hapa, ni kwa nini unamjaribu Mungu? Aliweka hiyo video then akaandika baby alinuna hapa, kwa nini namjaribu Mungu eti? Yani yeye alivyoenda kupiga picha hapo ama alivyokuwa yupo karibu na hao wanyama wakali kwa ajili ya picha labda. Licha ya kwamba naye alikuwa anaogopa, lakini bebi wake ambaye ni Harmonize anakuambia alinuna. Yes, sasa kitendo cha kuandika kwamba bebi alinuna hapa ina maana walikuwepo wote eneo hilo. Na alivyofanya maamuzi ya kwenda kupiga hizo picha, ina maana bebi wake alinuna, akaambia Kajala, bana, mambo gani unataka kuyafanya? Mbona unajihatarisha maisha yako? Unamjaribu Mungu. Je, likitokea lolote la kutokea hapo mimi utanifanya tena nilie tena, wakati mahusiano yenyewe tumeanza juzi kati tu hapo, na unataka hivyo mimi nitabaki na nani? Kwa anatuambia kwamba bebi alinuna. Of course ile jina la baby tu wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba ni huba limekolea. Yani ni mahaba ndindindi, kwamba siku hizi yani sio Harmonize wala nini, yani ukiona tu baby hapo ama hani, jua moja kwa moja kwamba anayezungumziwa hapo ni Harmonize. Kwa anatuambia bibi wake Harmonize Alinuna kwa yeye kumjaribu Mungu. Kwa ndo hivyo toshaanza, yani kama kujishauashaua fulani hivi tangu warudiane. Na tumeona kabisa namna ambavyo anawajibika kufanya kazi nyingine pia kutokana na majukumu yake mapya sasa hivi. Ukiachana na kuwa kwamba ni girlfriend, lakini ni vile vile ni manager, boss mwenyewe kabisa, ambaye ukitaka kufanya kazi na Harmonize sasa hivi lazima upitie pale. Malipo wafanyakazi wote kabisa wanapitia kwa Kajala. Yes, kwa amekuwa ni hivyo, lakini kwa upande mwingine ni hivyo ni bebe tena. Kwa hiyo ni lazima vitu kama hivi viwepo, kufurahi kuwepo. Na nilifikiria pengine angeweza kwenda na Harmonize kule Uturuki, lakini Harmonize nimemwona tu ameenda na watu wengine, Kajala amebaki, hajaenda kule. Huenda yuko ndani na wasanii wengine waliobaki kuhakikisha kwamba anafanya mambo vizuri. Yes, tunaweza tukamwona labda katika ziara nyingine, kwa sababu Harmonize alitupa ratiba yake kabisa ya hivyo. Kwa watu wanasema ameshaanza kujishahua Kajala na kumuita baby sasa. Yes, kwa sababu hapo alivyoandika baby hivyo moja kwa moja huwezi ukasema kwamba amemzungumzia Paula ama amemzungumzia rafiki yake Zanana, sijui. Mara nyingi akimzungumzia Nana lazima amtagi, lakini hapa amesema baby, alinuna. Kwa hiyo Harmonize alikuwepo naye kule, kwamba alinuna. Kwa nini sasa anahatarisha maisha yake? Sababu hao ni wanyama, ukizingatia ni wanyama wakali kweli kweli, na unaenda kupiga picha hapo. Lakini ndo hivyo sasa, wengine wanasema bado huyu mama hana akili. Yes, lakini ndio mambo yalivyo, na hakuna kitu ambacho hatukijui sasa hivi kati yao. Na hata yeye pia ameona isiwe kificho sasa hivi, aweze tu, kama ni baby ni muite, kama ni husband ni muite. Awali amekuwa akicomment sana kwa emoji, kwamba anaweka vi emoji fulani hivi, acomment kwa maneno ya herufi kubwa kama ambavyo Harmonize anajimwaga kweli kweli. Yeye amekuwa tu, mpaka wengine wanasema kwamba ni anajionea aibu, sababu hata ile video ambayo ilionekana siku ile Harmonize akimwaga bebe wake kwamba you gonna miss me, bye, alikuwa anaitikia lakini sauti yake inajulikana, watu wakisema unajionea hadi aibu kuongea. Kwa hata kwenye comment alikuwa si mtu wa kujiachia, even post kuandika kumzungumzia Harmonize, bado bado, yani bado bado hajachangamka changamka, lakini hapa ameweza kumuita baby. Hawezi ukajiuliza sana kwamba ni nani, kwa sababu tunajua kwamba baby wake ni Harmonize, na huko pia walikuwa wote. Kwa hiyo alikuwa anamwambia kwamba unamjaribu Mungu, pengine yani kutokana na hayo mazingira kwamba yani inakuwaje, unafanyaje sasa vitu kama hivyo, unataka nianze tena kukulilia mimi Kajala wangu wewe. Kwa hiyo ndo hivyo, mama huyu alikuwa na hatari kidogo, anataka mfanye Harmonize aweze kulia tena. Anyway, issue ndo hiko hivyo jamani. Tayari Kajala ameshaanza kumuita baby Harmonize, na tumeshamuona mambo mengi akiyafanya, like zile range kuziendesha bana na kudekadeka kama wimbo ambao aliimbiwa kule. Kwa hiyo mambo ni moto kweli kweli. Ngoja tusubirie hiyo ndoa, kwa sababu ndo vitu ambavyo alivipromise. Je, itakuwepo kweli au la? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.